Leo hapa nyinyi ndio nataka kuwasikiliza, lakini kila mtu akipata nafasi ya kusema atasema alienda ofisi fulani hakuhudumiwa. Nimetoka pale wilaya ya Nkasi, nimwambia mkurugenzi abaki. Mama wa watu anadai mafao yake, malipo yake hajalipwa. Namuuliza mkurugenzi, kwa nini mama hujamlipa malipo yake? Orodha ya wastaafu tumeipeleka utumishi, wako kwenye mchakato. Nikamwambia nakuuliza kwa ajili ya huyu mama. Madai yao yote kwa ujumla tumeyapeleka. Mama yule akasema, samahani mheshimiwa mwenezi, nina barua kutoka kwa katibu mkuu iliyomwelekeza mkurugenzi anilipe, na kila nikienda ofisini kwake ananifukuza. Nikamwambia mama, mpe mkurugenzi hiyo barua. Akapewa mkurugenzi. Mkurugenzi, soma barua. Kutokana na ukiukwaji wa taratibu mlizozifanya baada ya mama huyu kupandishwa daraja, hamkutoa taarifa zake na kumuingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo basi unaamriwa mkurugenzi ulipe tofauti ya mshahara katika miaka yote aliyokuwa amepanda daraja na stahiki zake zingine, na ulipe kwa mapato yako ya ndani, na utoe taarifa ya utekelezaji wa agizo hilo ifikapo utakapokamilisha utekelezaji. Na utekelezaji huo alitakiwa afanye 2020. Leo 2024 hajawahi kumsikiza mama, anamfukuza ofisini, na kumbe katibu mkuu wa utumishi ameshamwagiza amlipe na hajamlipa miaka 4 iliyopita. Namuuliza mkurugenzi, haya ulisema umepeleka kwa watumishi, katibu mkuu wa utumishi anakuambia nini hapo? Naomba hili nilichukue nikalifanyie kazi. Ulikuwa unajibu lipi? Watu wa namna hiyo hawatufai.